Kuna mtu ataokolewa na faida zako hizo hizo unazofikiria wewe, yeye ataingia mbinguni alafu wewe utabaki. Ndio Paulo anamalizia anasema, nisije nikawahubiri watu namna hii, lakini mimi mwenyewe nikawa mtu wa nini? Wa ukataliwa. Ndugu zangu wa Sabato, ngoja niliongee hili kidogo, kwa najua naangaliwa na watu wengi, lakini hii ni kwa ajili yenu, na uchungu na nyie kuliko unavyofikiria. Naomba mnitazame. Nataka niwaambie hili na Roho Mtakatifu akusaidie kulifasiri. Kuwa msabato sio tiketi ya kwenda mbinguni. Usije ukajidanganya. Na najua wakati fulani hatupendi kusikia hili, lakini huo ndio ukweli. Usije ukajidanganya ukasema kwa sababu mimi ni msabato, usije ukajidanganya. Kwenda mbinguni panahitaji hatua zaidi ya usabato. Nenda hatua ya ziada. Kwenda mbinguni swala la mahusiano yako na Yesu Kristo. Na Mungu atatumia kila namna kukuletea.